بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika kitabu au risala Fadhila, ubora wa mji wa Madina, ubora wa mji wa Madina. Tulimaliza kubainisha na kutaja adabu za kuishi Madina, na muda huu biidhnillahi alkarim tutaanza katika kipengele cha kuzungumzia ziara, adabu za ziara, adabu za ziara kuzuru mji wa Madina. Anasema Sheikh hafidhahu Allah ta'ala ومتعه بالصحة والعافية, anasema wakama anna lisukna almadinati adaban fa inna liziyaratiha adaba, kama ambavyo kuishi katika mji wa Madina kuna adabu zake, fa inna liziyaratiha adaba, bas kadhalika kuzuru mji wa Madina kuna adab. Kuzuru kwa maana kufanyia ziara mji wa Madina kuna zake adabu. Wa ala zairi almadinati muraatu adabi sukna almadina, na kwa yule ambaye ataufanyia ziara mji wa Madina ni juu yake kuchunga adabi sukna almadina, adabu za kuishi Madina, allati taqaddama jumlatun minha, ambazo sehemu yake zimetangulia. Wayambaghi an yu'lama, na yatakikana watu wafahamu, anna almashru'a fi haqqi man arada alquduma ila almadina, kwamba lile ambalo la kubalika kisharia fi haqqi man arada alquduma ila almadina, kwa haki ya yule mtu anayetaka kufika Madina, ambalo latakikana kwake an yaqsida bisafarihi ilaiha ziyarata masjidi rasuli sallallahu alayhi wasallam, akusudie bisafarihi ilaiha, kwa kule kusafiri kwake kuelekea mji huo wa Madina, akusudie ziyarata masjidi rasuli sallallahu alayhi wasallama, kuuzuru au kuutembelea msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akusudie hilo. Washadda arrahli ilayhi, na kufunga safari kunako msikiti huo, aweke dhamira kabisa na kwenda Madina na kwenda kuutembelea, kufanyia ziara msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna ubaya kutia nia hiyo na dhamira hiyo katika msikiti huu. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposema katika hadith, la tushaddu ar-rihalu illa ila thalathati masajid. La tushaddu ar-rihalu, hazifungwi safari, hazifungwi safari illa ila thalathati masajida, isipokuwa kuelekea katika misikiti mitatu. Almasjid alharam, kwanza ni msikiti mtukufu wa Makka, wa masjidi hadha, na msikiti wangu huu, wal masjid al-aqsa, na msikiti wa mbali Baitul Maqdis. Waqad taqaddama, na hii hadithi ilishatangulia huko nyuma na maelezo yake. Anasema hafidhahullah, wa hadha alhadith, na hadithi hii, yadullu ala man'i shadd ar-rahli ila ayi makanin masjidin au ghayrihi للتقرب إلى الله في تلك البقعة التي يسافر إليها. وهذا الحديث نحدثه يدل inajulisha ala man'i shadd ar-rahli, juu ya kufunga safari. Tumesema ar-rahli asli yake au maana yake ni mithili ya kigoda huwekwa juu ya ngamia, kwa maana mtu akichukua kitu chake hicho akawa amekipachika juu ya ngamia wake akakifunga vyema, ni ishara kwamba huyo ataka ampande ngamia aondoke naye, ataka kusafiri huyo. Kwa hiyo ikatumika kukifunga hicho kifaa ambacho kinachukua kwa punda mithili ya sogi kwa punda na kwa wanyama wengine, ama kwa ngamia huitwa arrahl. Ndicho kile ambacho ametutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapotaka kuswali tuweke mbele yetu mfano wa kitu hicho kama sutura baina yetu na ile sehemu ya kusujudia, ambacho ukadiriwa na ahlul ilmi urefu wake ni dhiraa dhahiri. Wa hadha alhadith, na hadithi hii yadullu, inajulisha ala man'i shadd arrahli, juu ya kufunga safari, ila ayi makanin, kuelekea mahala popote, masjidin, au kuelekea msikiti wowote, au ghairihi, iwe sehemu yoyote au msikiti wowote, au ghairihi, au sehemu nyingine isiyokuwa hiyo, litaqarrubi ila Allah, kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, fi tilka albuqa, katika kipande hicho cha ardhi. Hadithi hii inajulisha kuzuia kufanya hivyo. Allati yusafiru ilaiha, kipande cha ardhi ambacho anakisafiria. Akasafiri akaenda wapi? Ameenda labda kwa ajili ya kufanya ibada na kuzingatia masala ya kujikurubisha kwa Allah kwenye kaburi la Nabii Hudi mfano. Lima fi sunani an-Nasai, kwa yale yaliyopo katika sunani ya al-Imam an-Nasai katika hadith an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie, qala, amesema Abu Huraira, laqitu Basra ibn Abi Basra al-Ghifari, nilikutana na Basra mtoto wa Abu Basra al-Ghifari radhiyallahu anhu, faqal, akaniuliza, min aina ji'ta, umekuja kutokea wapi? Qultu, nikasema, min at-Turi, nimetokea Turi. Qala, akasema, lau laqituka, lau ningelikutana na wewe, min qabli an ta'tiyahu, kabla ya wewe kupaendea mahala hapo, sehemu ya Turi, wa Turi Sinin, lam ta'tihi, basi usingeliendea sehemu hiyo, usingelikwenda, nisingelikuruhusu. Qultu lah, nikamwambia Basra, walima, na kulikoni kwani? Qal, akasema Basra ibn Abi Basra kumjibu Abu Huraira radhiyallahu anhuma, inni sami'tu Rasulallah, hakika mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema, la tu'malu al-matiyu, la tu'malu al-matiyu, hawatumiki hakitumiki kipandwa au visitumike vipandwa kusafiria, illa ila thalathati masajid, illa kusafiri kunako misikiti mitatu. Mfano wake kwamba la tushaddu arrihal, mati wingi wa neno matiya, mataya, hariki mataya, maana ni wale wanyama ambao unawatumia kwa ajili ya kukusafirisha kipindi hicho. Ama sasa hivi tunazungumza kwamba watu wasifunge safari kwa vipando vya aina yoyote, kama ni ndege au kadha, wanakwenda wapi?
Wanakwenda kwa lengo la kujikurubisha kwa Allah, kuna ardhi fulani huko kwa ajili ya kufanya ibada, basi safari hiyo isitoke, basi hilo lisiende. Illa ila thalathati masajida, isipokuwa kunako misikiti mitatu ruksa. Almasjidi alharam, msikiti mtukufu, wa masjidi, na msikiti wangu, yani wa Madina, wa masjidi Baitul Maqdis, na msikiti wa Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas, yote ni hili sawa, Baitul Maqdis, Baitul Muqaddas. Wa huwa hadithun sahih, nayo ni hadithi sahihi. وفيه استدلال بصرة بن أبي بصرة الغفاري, na ndani ya hadithi hii ipo hoja aliyoijenga Basra mtoto wa Abu Basra al-Ghifari ala man'i shadd ar-rahl ila al-masajid, juu ya kuzuilia kusafiri kuelekea misikitini, kuielekea misikiti au ghairiha, au isiyo kwa misikiti, kwamba sio msikiti lakini kuna madarasa fulani tunakwenda kujikurubisha hapo kwa Allah, au sio madarasa, kuna makaburi fulani ya mawalii, au ghairiha, au isiyokuwa hiyo misikiti, siwa hadhihi almasajid thalatha, ukitoa misikiti hii mitatu, yani isipokuwa misikiti hii mitatu. Kwingineko kokote mtu akafunga safari kwenda huko kwa lengo la kwamba ardhi ya mahala hapo ni ardhi yafaa kujikurubisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali, mbali na misikiti hii mitatu, jambo hilo linazuiliwa. La kwanza ambalo ametanabahisha Sheikh katika adabu za ziara, wewe unayekwenda Madina kusudia kwa safari yako hiyo kwenda katika mji huu mtukufu wa Madina, tia nia, kusudia, azimia ya kwamba na kwenda kuuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusali hapo, kwa sababu sala hapo zina kheri nyingi kabisa. Lafaa hilo. Ama mahala pengine zaidi ya sehemu hizi tatu hapana, kama wanavyofanya baadhi ya sufia kule Tarim, unaingia kwenye makaburi ya mawalii, wanakaa kama itikafu humo ndani, vijana wamekaa humo, wanafunzi wa Daru Mustafa na mashekhe zao wanakaa huko na wanaoswali wanafanya kadha kwenye hadhara ya makaburi ya mawalii. Yote haya hayafai, misikiti mitatu tu. Anasema waman wasala ila hadhihi almadinati almubaraka, na yeyote atakayefika katika mji huu wa Madina iliyobarikiwa. Bali na tukizungumzia sada Yemen, Tarim, Hadramaut, lakini kadhalika hii njia ya kuelekea Kibaha, ima ni Mlandizi au wapi, kuna kaburi la shekhe mmoja wa kitariqa limejengewa na lina mlango, watu wanaingia humu ndani, wanafanya adhkari, wanadhukiri, wanaomba dua, wanakwenda na magari yao wameyakodisha maalum katika siku maalum. Yote haya mambo hayafai. Kadhalika hapa Mburahati kwenye kaburi ambalo liko ndani ya msikiti, kaburi la Sheikh wa tariqa. Waman wasala ila hadhihi almadinati almubaraka, na yeyote atakayefika katika mji huu wa Madina, Madina iliyobarikiwa, fa innahu yushra'u lahu, kutakikana kwake mtu huyo ziyaratu masjidaini, kuifanyia ziara misikiti miwili. Ukifika Madina basi ni jambo ambalo lakubalika kisheria uifanyie ziara misikiti miwili, wa thalathi maqabira, na makaburi matatu. Uizuru misikiti miwili na uyazuru makaburi matatu, uifanyie ziara. Amma almasjidani fahuma, ama misikiti miwili nayo ni Masjidu Rasuli sallallahu alayhi wasallam, msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, almasjidu nabawi, wa masjidu Qubaa, na masjidi Quba. وقد مر بعض الأدلة على فضل الصلاة فيهما, na zimeshatangulia baadhi ya dalili ambazo hujulisha juu ya ubora wa kuswali katika misikiti miwili hiyo. Tumeshazisoma dalili zake huko nyuma. Amma almaqabiru thalathu, ama makaburi matatu, allati yushra'u ziyaratuha, ambayo ni jambo la kisharia au imewekwa shariani kuyazuru makaburi hayo, fahia, nayo ni Raqam wahid, namba moja, qabru rasuli sallallahu alayhi wasallama, ni kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa qabra sahibaihi, na makaburi ya mawili ya masahiba wake wawili, Abi Bakr wa Umara radhiyallahu anhuma, ambayo yako pamoja, yamekaa hivi makaburi yale, yani miguu inapoishilia, yani usawa miguu inapoishilia kaburi, limeanza kaburi jingine, inapoishilia kaburi usawa miguu inakuja kaburi jingine hivi dhahiri. Raqam 2, wa maqbaratu al-Baqi'i, na makaburi ya Baqi' al-Gharqad, makaburi ya masahaba ambao walikuwa wakizikwa hapo zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiyafanyia ziara makaburi ya Baqi'. Wa maqbaratu al-Baqi'i, na makaburi ya Baqi'i, katika mambo ambayo yatakikana uyafanye ukifika Madina. Wa maqbaratu shuhada'i Uhud, na makaburi ya mashahidi wa Uhud waliouawa katika vita vya Uhud, ambao hawakuhamishwa baada ya kufa wakazikwa pale pale. Walianza kuwachukua baadhi ya ndugu jamaa zao waliokufa, wakawa wamewabeba kwenye farasi au ngamia. Alafu likaja agizo la Mtume kwamba Rasuli anasema muwarudishe pale pale walipofia, wakazikwa pale, radhiyallahu anhum ajma'in. Na hiyo ni katika miongoni mwa dalili kwamba haifai kumsafirisha mayit, kumtoa sehemu kumpeleka sehemu nyingine. Na wakati huo Uhud sio kwamba tayari majumba ya Madina yashafika pale, ni sehemu ya nje ya Madina zama hizo. Fa idha jaa az-zairu ila qabri ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, na kote huko watu wanafanya mabalaa, kila mmoja na uzushi wake. Kwenye makaburi ya Baqii kuna watu wafanya uzushi wao, wanaochukua mchanga. Kwenye makaburi haya ya Uhudi kadhalika. Kwa hiyo serikali ya Saudi Arabia ina wakati mgumu, hususan maaskari wake kuwazuia watu na kuwalingania. Mtu kaja na jitikadi lake huko, anaona kwamba akizuiwa kadhulumiwa. Kwa nini wanishughulia mimi? Kwa nini? Kwani ardhi yako hii? Fa idha jaa az-zairu ila qabri ar-rasul, atakapokuja au atakapofika az-zairu, mfanya ziara, ila qabri ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akifika katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qabrai sahibaihi, na makaburi mawili ya masahaba wake radhiyallahu anhuma, fa innahu ya'ti min aljihati alamamiyya, atakiwa aje katika kupitia upande wa mbele, fayastaqbilu alqabra, alielekee kaburi, kutaka kuwasalimia na kadha, labda ukuta ndio huu yenye kaburi, ndani hapa na makaburi, wewe uje kihivi uangalie. Wayastaqbilu alqabra, alielekee kaburi, wayazuru ziyaratan shar'iyya, na afanye ziara ya kisharia mahala hapo. Wayahdharu min az-ziyarati al-bid'iyya, atahadhari kutokamana na ziara za kizushi. Shafika hapo tayari ndo ziara hiyo, yani usije ukajua kwamba ziara kuna mambo mengine yanafanywa hapo kadha wa kadha. So ushafika, ushalielekea kaburi tayari, wewe ni zair, fanya yale ambayo yanatakikana mahala hapo, jiepushe na yale ambayo kwamba hayatakikani. Katika ambayo hayatakikani ni kugusa yale machuma magrili yaliyokuwepo pale, mtu akagusa akajipakapaka usoni kama anavyofanya baadhi ya watu asufia, kwa hoja kwamba kila ambacho kimegusana na mwili wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwili mtukufu nacho kitapata utukufu kwa utukufu wake. Kwa maana ile ardhi na ule udongo wa pale ambao umemgusa Mtume una baraka, na ule udongo kaja ukagusa ukuta, basi ukuta nao una baraka, na ukuta ule ukaguswa na grill na baraka. Kwa hiyo kila mmoja papasa wanapotaka. Wanafanya hivyo baadhi ya watu.
Wayahdharu min az-ziyarati al-bid'iyya, atahadhari kutokamana na kufanya ziara za kizushi. Faziyaratu shar'iyya, ama ziara ya kisharia, ay yusallima ala an-nabi, kwanza amsalimie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayad'u lahu biadabin wa khafd sautin, na amwombee dua kwa adabu na kushusha sauti. Sipaze sauti mbele ya Rasul. Allah amekataza hayyan wa mayita, awe hai au amekufa, haifai kupaza sauti mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam. Na ndio maana aliposikia Umar radhiallahu anhu kelele za vijana wawili msikitini, akaulizia kina nani hawa, nileteni hawa. Wakaletwa. Akauliza, min aina antuma, ninyi mmetokea wapi? Wakajibu, nahnu min ahli Taif, sisi tumetokea Taif, nje ya pale Madina. Akamwambia, law kuntuma min ahli hadhihi albalda la awja'tukuma darba, ingekuwa ni watu wa mji huu wa Madina, manake ni watu mna maarifa, mna ilmu, mmezaliwa sehemu yenye ilmu na mnajua taratibu za hapa, ningelikuumizeni kwa kichapo. Mnainua sauti zenu, mwajua mko wapi, mnainua sauti zenu mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati huo Mtume kazikwa alayhi salatu wasallam. Dalili kwamba haifai kuinua sauti wala kupiga makelele katika hadhara ya Rasul, hayya au mayita, au amekufa. Na hapa ukifika kumsalimia, naam, na kumwombea dua, anasema Sheikh, wayad'u lahu biadabin, amwombee dua kwa adabu, wa khafdhi sautin, na kushusha sauti. Haifai kupaza sauti mbele ya Rasul alayhi salatu wassalam. Wala tajharu lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd, wala msimuinulie sauti, msimpazie sauti, msizungumze kwa makelele mbele ya hadhara yake kama mnavyopaziana sauti nyinyi kwa nyinyi. Wako sahaba mmoja alikuwa umbile lake na sauti ya juu, umbile lake. Nani sahaba yule? Qais ibn Thabit kama sijasahau, radhiyallahu anhu. Sauti yake ya juu. Iliposhuka ile aya wala tajharu lahu bilqawl, akabaki nyumbani, aogopa asije akazungumza mbele ya hadhara ya Rasuli kwa sauti yake ya juu. Mtume akawa hamuoni msikitini, jamani, Qais yuko wapi? Qais yuko wapi? Mwisho akaambiwa, ya Rasulullah, Qais tangu iliposhuka ile aya amelazimiana na nyumbani kwake, anaogopa asije akapomoshewa amali zake, sababu aya inasema wala msimdhihirishie sauti kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, zisije zikaanguka amali zenu ila hali hamjui. Nani anataka amali zake zipomoke? Rasuli alayhi salatu wasalam akamwambia masahaba, mleteni, kamwiteni Qais bin Thabit. Kuja akamwambia, wewe sio katika hawa, wewe ni katika watu wa peponi. Maanake wewe ni umbile lako hilo, ni asli ya umbile lako, sio katika hao waliokusudiwa. Fayaqulu, aseme, assalamu alayka ya Rasul Allah, amani ya Allah iwe juu yako ewe mtume wa Allah, wa rahmatullahi, na rehma zake, wa barakatuh, na baraka zake. Sallallahu wasallama wa baraka alayk, akusalie na akusalimu na akubariki juu yako. Wajazaka afdala ma jaza nabiyan an ummatihi, na akulipe wewe afdala, mema zaidi, mabora zaidi, ma jaza nabiyan, yale aliyomlipa nabii, an ummati, kutokamana na umma wake. Haya ayaelekeze kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yusallimu ala Abi Bakr radhiyallahu anhu, kisha amsalimie Abu Bakr radhiyallahu anhu, ويدعو له, نعم بدعاء. ثم يسلم على عمر، كش أمسلمي عمر رضي الله عنه، ويدعو له، نعم بدعاء. Ndivyo alivyokuwa akifanya Abdullah bin Umar. Akifika kwa baba yake anasema, assalamu alayka ya abati, amani ya Allah iwe juu yako ewe babangu. Radhiyallahu anhum ajma'in.
Anasema hafidhahullah ومتعه بالصحة والعافية. ومما ينبغي أن يعلم, na miongoni mwa yale ambayo yatakikana yafahamike, anna hadhaini ar-rajulaini al-azimaini, ya kwamba wawili hawa mabwana hawa watukufu wawili hawa, wal khalifataini, makhalifa wawili hawa, arrashidaini, waongofu wawili hawa, qad hasala lahuma ikramun min Allah, wamepatwa na ikramu kutoka kwa Allah. Allah kawakirimu. Lam yahsul mithluhu lighairihima, hawajawahi kupata mfano wa ikramu hizo wasiokuwa wawili hawa, hawajawahi kupata au haijawahi ikramu hii kumpata mwingine wasiokuwa hawa. Fa amma Abu Bakr radhiyallahu anhu, amma Abu Bakri Allah amridhie, ambaye jina lake ni Abu Bakri, kunya yake ni Abu Bakri, jina lake ni Abdullah. Abdullah ndio jina lake. Abu Bakr Siddiq anaitwa Abdullah, ni jina la kuzaliwa anaitwa Abdullah, Abdullah ibn Uthman. Nalitaja jina lake kwa ukamilifu kwa faida. Abu Bakr Siddiq jina lake ni Abdullah ibn Uthman ibn Amiri ibn Amri ibn Ka'bi ibn Sa'di ibn Taymi ibn Murra ibn Ka'bi ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri, na Fihri ndiye Quraish kama alivyotaja al-Imam Abu Nuaim katika Ma'rifatu Sahaba. Wasifu huwa as-Siddiq, wako waliosema umetoka mbinguni kama alivyosema Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, inna Allaha anzala isma Abi Bakr min as-sama as-Siddiq, hakika Allah kashusha jina la Abu Bakri kutoka mbinguni, as-Siddiq, akaitwa as-Siddiq kutoka mbinguni. Wakana yahlifu ala dhalik, na alikuwa Ali akisema hili anaapia, wallahi jina hili la as-Siddiq kwake limeshuka kutoka mbinguni, kama alivyotaja al-Imam at-Tabarani katika al-Mu'jam al-Kabir, na amelitaja hili al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, na akasema rijaluhu thiqat. Alikuwa na wake wanne, alioa wake wanne radhiallahu anhu. Mke wake wa kwanza anaitwa Qutaila, Qutaila bintu Abdil Uzza. Qutaila bintu Abdil Uzza amemzalia watoto wawili. Mtoto wa kwanza Abdullahi, mtoto wa pili ni Asma, Asma binti Abi Bakar as-Siddiq. Mke wake wa pili anaitwa Ummu Ruman, Ummu Ruman al-Kinaniya, katika ukoo wa Bani Kinana. Ummu Ruman al-Kinaniya kamzalia watoto wawili, Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaka yake Abdurrahman. Mke wake wa tatu anaitwa Asma bint Umais, Asma bint Umais al-Khath'amiyya, amemzalia mtoto mmoja anaitwa Muhammad. Mke wake wa nne anaitwa Habiba bintu Kharija, Habiba bintu Kharija, amemzalia binti mmoja anaitwa Ummu Kulthum. Ni vyema tukawa tunajua mpaka angalau basi umjue jina lake, alikuwa na watu wangapi huyu, si vibaya. Anasema fa amma Abu Bakr radhiyallahu anhu, ama Abu Bakri Allah amridhie, fa inna Allah lamma ba'atha rasulahu bilhaqqi, Hakika Allah pale alipomtuma mtume wake sallallahu alayhi wasallam bilhaqi, akiwa amesuhubiana na haki, walhuda, na uongofu, kana awwala man amana bih, alikuwa wa kwanza aliyemwamini yeye Abu Bakr, min arrijali, katika wanaume. Kana, alikuwa Abu Bakri awwala man amana bihi, ndiye wa mwanzo aliyemwamini mtume sallallahu alayhi wasallam, min arrijali, katika wanaume, watu wazima. Ili katika wanaume vijana awe ni Ali. Walazamahu fi Makkah ba'da al-bi'tha, na akalazimiana naye, akawa hambanduki mtume, ndio maana lazamahu, akalazimiana naye. Walazamahu fi Makkah, na alilazimiana naye katika mji wa Makka, baada al-bi'tha, baada ya kutumwa mtume rasmi kwamba ni rasul, 13 ama, kwa kipindi cha miaka 13 amemganda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walamma adhina Allahu lirasulihi sallallahu alayhi wasallam bilhijra, na pale Allah alipomuidhinisha mtume wake sallallahu alayhi wasallam kuhama ila almadina, kuelekea Madina, baada ya maudhi ya makafiri wa Quraysh. Maudhi yakawa makali kwa Rasuli alayhi salatu wasalam na kwa masahaba wake. Nyote mnafahamu hali mbaya ambazo walizikuta masahaba na walizipitia. Naam, mtume hakuwa analo la kufanya kwa madhila waliokuwa wakiyapata masahaba wake pale Makka, hakuwa analo la kufanya. Mustadhaf, na Waislamu mustadhafun, mabavu ya makafiri wa Quraysh. Anauawa mtu baba yake hawezi kulipiza kisasi. Ammar anakufa baba yake mzee Yasir mbele ya macho yake, bali anakufa mama yake kifo kibaya kabisa, anakitwa mkuki mama yake Ammari sehemu za siri, mkuki sehemu za siri. Anakufa mama Sumaya radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha. Rasul alayhi salatu wasalam kikubwa alichomwambia Ammar, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, muwe na subra enyi watoto wa Yasir au familia ya Yasir, kwani hakika maagano yenu nyinyi ni pepo. Hakuwa na la kufanya bwana Mtume alayhi salatu wasalam, alikuwa akiwahimiza subra, subra, jambo litakwisha. Walipokuwa siku hiyo wakamwambia Rasulullah, la tad'u lana, kwa nini kwa hali hii inayotukumba usituombee dua? Ala tastansir lana, kwa nini usituombee nusra? Anawaambia litatimu hili jambo, hili jambo litatimu, hili jambo litatimu mpaka atakuja kutoka mtu Sanaa akielekea mashambani huko Hadramaut, hakuna anachohofia njiani zaidi ya wanyama wakali, mbwa mwitu juu ya wanyama wake, lakini atatembea Muislamu aziz, akiwa ni aziz muazzaz mukarram. Akawa anawaambia wenzenu waliopita huko nyuma walikuwa wanachukuliwa, wanachimbiwa mashimo, wanawekwa nusu ya miili yao ndani ya mashimo, alafu huchukuliwa msumeno ukawekwa katikati ya utosi wake, akapasuliwa kwa msumeno akiwa yuko hai, mpaka ubavu unaanguka huku na ubavu unaanguka huku. Hilo halimfanyi aache dini yake. Haya alikuwa akiwaambia kwa hali ya kuwaliwaza kwamba subra, mpaka pale Allah alipomuidhinisha kwamba afanye hijra kuelekea Madina. Na wakati huo alishawapa ruksa vijana masahaba wake waelekee Habasha pale maudhi ya Makuraishi yalipokuwa yameshtadi. Nendeni Habasha, katika ardhi hiyo kuna mfalme hapendi kumwona yoyote anadhulumiwa mbele yake, Najashi. Wakaenda radhiyallahu anhum ardahum.
Walamma adhina Allahu lirasulihi sallallahu alayhi wasallama, na pale Allah alipomuidhinisha mtume wake sallallahu alayhi wasallama bilhijrati ila almadina, kufanya hijra kuelekea Madina, rafaqahu fi at-tariq ilaiha, alisuhubiana naye. Rafaqahu, alisuhubiana naye, alikuwa ni rafiki yake. Fi at-tariq ilaiha, njiani kuelekea huko Madina, alisuhubiana naye, bali ndiye aliyedhamini msafara Abu Bakar Siddiq. Yeye ndiye kadhamini ule msafara wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yeye ndiye aliyeandaa wanyama wawili, nyama kwa ajili yake, nyama kwa ajili ya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Na walipotoka zikawa tayari habari za uvumishi zimeshatoka tayari, makafiri wa Maka wana taarifa. Baada ya kuwa wamemzingira nyumbani kwake, akatokea aliyotokea, kuja kushtuka hakuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba huyu katukimbia huyu. Wakatoa tangazo kwamba atakayetuletea Muhammad au akatujulisha Muhammad alipo atapata ngawira nono, atapata zawadi nono, ngamia 100 wekundu. Watu wakawa wanaingia sasa mitaani, wanaingia huko, kila mmoja ataka ajinyakulie ngamia 100 wekundu. Na wanasema ulama, ngamia mwekundu wakati huo ukimiliki wewe ni tajiri mkubwa sana. Mpaka akasema Bwana Mtume katika ile hadithi sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ali, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am, kama Allah atamuongoza mtu mmoja kupitia wewe Ali, mmoja tu akaongoka, hilo kwako ni bora kuliko ngamia wekundu walionona. Min humrin na'am, kuliko ngamia wekundu walionona. Manake ndiyo anfas amwali al-arab. Kama kuna mali nafis ghali kwa wao mpaka wanazipigia mifano, humrun na'am, ngamia wekundu walionona. Kwa hiyo akatangaza atapewa ngamia wekundu 100. Tukio maarufu. Wakajificha kwenye pango, wakaingia kwenye pango linaitwa Ghar Thaurin, Gharu Thaurin, pango Thauri. Wakajificha hapo siku tatu. Wakaja wale makafiri mpaka pale, lakini Allah akawafumba macho yao, hawakumuona mtume wala hawakumuona Abubakar Siddiq. Kipindi hicho Abubakar yuko chini ya pango anaogopa mpaka analia, ya Rasulullah, lau kama mmoja wao atatazama unyayo wake tu, kwa hapo walipo hapo, akiamua mmoja wao atazame unyayo wake, la absarana, kwa hakika wallahi watatuona. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amwambia, ya Abubakar, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma, iko wapi dhana yako kwa wawili ambao watatu wao ni Allah? Sisi tuna Allah. Tauhid na matunda yake. Wakaondoka. Na si kweli kwamba eti baada ya kuingia kulikuja njiwa wakataga, alafu kulikuja buibui akatengeneza nyumba yake. Kwa walipofika pale wakaona uso wa buibui, wakasema kwamba hapa hajaingia mtu hapa. Ingekuwa ameingia hapa usingekuwepo uso wa buibui. Riwaya hii mbovu, hawakuikubali ulama, haikuthibiti, bali kulikuwa wazi kabisa, ila hawakuona. Kwa pale binti wa Abu Bakar Siddiqi, huyu tulimtaja Asma, ambaye mamake tulisema nani? Mamake Asma ni nani? Abdul Latif. Mamake Asma ni nani? Kwa wapi ile maana kwamba ukikaa kuwa na karatasi yako na kalamu yako, ungekuwa umeandika hapo ungepata tabu. Wewe mamake Asma ni nani? Sasa nini maana kuwa na kalamu? Umuonyesha nani kama una kalamu? Anaitwa Kutaila bintu Abdul Uzza. Huyu ndo mama yake Asma aliyemzaa Asma, amzaa Asma na Abdullah. Ummu Ruman al-Kinania akamzaa Abdurrahman na Aisha. Na huyu Asma ndiye aliyeazimwa mkufu na Aisha siku ile, ukapotea ule mkufu kule kwenye ile safari, mpaka wanafiki wakasema Aisha alizini kule na Safwan bin Mu'attal. Ndio huyu Asma ambaye ni dada yake, ndio wale mwazima mkufu dhahiri. Sasa huyu Asma huyu kipindi hicho ni kijibinti kijidogo, kinatoka nyumbani kwao, yani nyumbani kwa Abubakar Siddiq, kwa mama yake Kutaila binti Abdul Uzza, anakuja na chakula kwenye lile pango, anakula Mtume na baba yake Abubakar Siddiq. Walikaa siku tatu pale. Baada ya kupita yeye Asma, anapita mtumwa aliyeachwa huru na Abubakar Siddiq, nimsahau jina lake, anapita na wanyama wa Abubakar, mbuzi, ili afute zile nyayo, sababu ardhi yao, ardhi ya jangwani mnaijua inapokuwa, mchanga wake mzuri utulia, kwa nyayo zikipita zinaonekana, huyu nyayo zimetoka hapa kwa Abubakari, teza binti hizi zimeenda wapi hizi nyayo? Zikifuatiliwa hizi zinaonekana zimeishia kwenye Gharu Thauri. Pana jambo hapo, sio hivyo? Si bure, pana jambo hapo. Kwa hiyo anapita yule mtumwa aliyoachwa huru na Abubakar na wanyama wa Abubakar, mbuzi, kuondoa ile athari ya nyayo. Mpaka kule Abubakar na Rasul wanakunywa maziwa, alafu wanarudi zake. Mpaka habari sasa zikawa ile joto limepungua la kuwatafuta sasa, ndio wakatoka pale kuelekea sawa wapi? Kuelekea Madina. Siku tatu. Kwa hata ile safari ya Rasuli ya hijra imedhaminiwa na Abubakar radhiallahu ta'ala anhu arda. Wanyama ni wake, chakula ni chake, maziwa ni ya mbuzi wake. Tumeelewana vizuri? Anasema ولما أذن الله لرسوله صلى الله عليه وسلم بالهجرة إلى المدينة, alipomuidhinisha Allah mtumewe kufanya hijra kuelekea Madina, rafaqahu fi tariq, aliongozana naye njiani, ilaiha, kuielekea hiyo Madina, bali alimuomba ruhusa, naomba na mimi niwe na wewe ya Rasulullah. Wa anzala Allahu fi dhalika Qur'anan yutla, na katika hilo Allah akateremsha aya ya Qur'ani ambayo mpaka leo husomwa. Qur'anan kwa maana aya ya Qur'ani, dhikru alkull wa iradatu alba'd, umekitaja kizima lakini umekusudia baadhi, na ipo kinyume chake, dhikru alba'd wa iradatu alkull. Hii kama ile hadithi iliyokuja kule, أن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن وقد أمر أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها. Amesema hivyo yule sahaba alipofika Masjid Quba, anaona watu wanasali wanaelekea Baitul Maqdis, kipindi ambacho jana ishakuja aya imewataka masahaba na mtume wao waelekee Makka, hawa bado hawajafikiwa na habari, wanaelekea kibla cha zamani ambacho kishabatilishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bwana alipokuja pale msikitini anaona wanaelekea kule kule hawa, akapiga kelele, hakika mtume sallallahu alaihi wasallama usiku wa jana kateremshiwa Qur'ani, yani aya kwenye Qur'ani, ameamrishwa aelekee Kaaba, hivyo ielekeeni al-Kaaba. Maanake inafaa kumzungumzisha anayeswali pasina yeye kukujibu. Unaona mtu anaswali anaelekea usawa, sio kibla. Akhi, wewe unaswali akhi, kibla kiko nyuma yako. Basi afaa yaruhusiwa kukusikiliza na kukufanyia na kulifanyia kazi neno lako. Basi tugeuka kuelekea huko, endelee. Tumeelewana?
Almuhim, wa anzala Allahu fi dhalika Qur'anan yutla, na katika hilo Allah akateremsha aya ya Qur'ani ambayo husomwa yani mpaka leo. Wa huwa qaulu Allah azza wa jalla, nayo ni kauli ya Allah azza wa jalla aliposema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, msipomnusuru Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama faqad nasarahu Allah, basi alishanusuriwa na Allah. Allah ndiye nasiruhu, ndiye anayemnusuru, wa huwa kafihi, na ndiye atakayemtosheleza. Ya ayuha nabiyu hasbuka Allah, ewe nabii akutoshaye wewe ni Allah. Ashamwambia mwenyewe kwenye Qur'an, waman ittaba'aka minal mu'minin. Illa tansuruhu, msipomnusuru, faqad nasarahu Allah, basi alishanusuriwa na Allah. Allah ndiye nasiri wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, alimnusuru Allah kwenye mazingira magumu pale alipofukuzwa akatolewa katika mji wake wa Makka na wale waliokufuru. Thani ithnain, akiwa ni mmoja wa wawili. Idh huma fil ghari, pale wawili hao walipokuwa katika pango, gharu thaurin. Idh yaqulu li sahibihi, aliposema Rasul kumwambia sahibu wake, sahibu wake. Allah kwenye kipande cha aya athibitisha kwamba Abu Bakri ni sahibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona habari hiyo? Sasa Shia hawataki hizi habari usiseme hivi. Wao wanasema idh yaqulu li sahibihi, hapa sahibu wake ni Ali bin Abi Talib. Akaingiaje Ali kwenye pango na Ali akamwacha nyumbani kwake kule? Basi kwamba hawataki kusikia Abu Bakari anawekwa kwenye mahala pazuri pa kusifiwa. Idh yaqulu li sahibihi, pale aliposema Rasul kumwambia sahibu wake Abu Bakri, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yu pamoja nasi. Hii inaitwa ma'iyatul khassa, sababu maiya wanawazuoni wa tauhidi wanaigawa sehemu mbili, ma'iyatul amma na kuna ma'iyatul khassa. Hii ni ma'iyatul khassa, upamoja wa umaalum. Allah yuko na sisi, Allah yuko na kila mtu, kwa maana yuko na yeye huyo mtu kwa kumuona, kwa kumsikia, ndio hivyo, biilmihi, yuko na yeye kwa ilmu yake. Na hapa yupo na mtume na sahibu wake Abu Bakar, ma'iyatul khassa ya an-nusrati wat-ta'yid, kuwanusuru na kuwatia nguvu na kuwasupport na kuwalinda. Hiyo ndio ma'iyatul khassa. Faanzala Allahu sakinatahu alayhi, Allah akauteremsha utulivu wake kwake, wa ayyadahu, na akamsapoti, bijunudi lam tarauha, kwa jeshi ambalo hamkuliona. Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, akalijalia neno la makafiri kwamba liko duni. Wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Allah liko juu, la la ilaha illa Allah, wallahu aziz, na Allah ni mwenye izza na nguvu, hakim ni mwenye hikma, kuweka mambo mahala pake subhanahu wa ta'ala. Walazamahu fil madinati 10 sinin, na walipofika Madina Abu Bakri huyu alilazimiana na mtume kwa miaka mingine 10, 13 Makka, 10 Madina. Washahida almashahida kullaha, na alihudhuria Abu Bakr Siddiq mapambano yote ya kijihad, maahu, pamoja naye Rasuli alayhi salatu wassalam. Walamma tuwfiya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na pale alipofishwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, waliya alkhilafata min ba'dihi, alitawala ukhalifa baada yake. Waqama bil amri khaira qiyam, na akalisimamia jambo la uongozi wa ukhalifa usimamiaji uliokuwa mbora kabisa, akastahiki kuitwa khalifatu Rasulillah. Khalifatu Rasulillah si Umar wala si Uthman wala si Ali, khalifatu Rasulillah ni Abu Bakar as-Siddiq. Ama Umar ni khalifa wa Abu Bakri. Tumeelewana hapa? Na amekuwa khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni mbora wao.
Na ndiye alikuwa kipenzi chao akipendeza mbele ya Rasuli alayhi salatu wassalam, kwa adila nyingi, kwa dalili nyingi kabisa, ikiwemo ile hadithi alipoulizwa Rasuli alayhi salatu wassalam, ayu rijali ahabbu ilaika, ni nani katika wanaume ambaye anapendeza zaidi kwako ya Rasulullah? Akasema kwa uwazi kabisa, Abu Bakrin, nampenda sana Abu Bakr, wazi wazi, na Ali yupo. Kisha baada ya Bakr ni nani? Akasema kisha Umar, na Ali yupo. Na alisema kwa uwazi tena akiwa juu ya mimbari, lau kuntu muttakhidhan khalilan lattakhadhtu Aba Bakrin khalila, lau ningelikuwa nina ruhusa ya kumfanya yeyote katika huu umma kuwa ni khalili wangu, basi wallahi ningelimfanya Abu Bakri kuwa ni khalili wangu. Khalili nani? Khalili ni safi almahabba, yani mtu mwenye mahaba safi kabisa, hayana dosari mahaba yake. Safi almahabba albaligh dhirwataha, aliyeyafikia yale mahaba kwenye kilele. Mahaba yake ni safi, hayana doa, kayafikia yale mahaba kwenye kilele chake mpaka mwisho kwenye kilele. Huyo ndiyo khalili. Ningekuwa na khalili katika umma ningemfanya Abu Bakr, lakini amejizuia kumfanya Abu Bakr kuwa ni khalili kwa sababu khalili wake ni Allah. Khalili wake ni Allah. Moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam umejaa penzi la kumpenda Allah. Huyo ndio khalili wake. Na leo angelikuwa na ruhusa ya kumfanya mtu khalil, angemfanya Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kayazungumza haya yuko juu ya mimbar, na Ali yuko, na yeye ndiye aliyestahiki ukhalifa baada ya kuondoka Rasuli alayhi salatu wassalam, kwa ushahidi wa mambo kadha wa kadha wa kadha tunayoyaona katika hadithi, ikiwemo suala la kumfanya yeye amkaimu juu ya kuwasalisha watu kipindi cha maradhi yake. Kipindi cha maradhi yake, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakri awasalishe watu. Anaumwa, hawezi kunyanyuka. Aisha radhiallahu anha, mama yetu, anaogopa kwamba Abu Bakri akisimama nafasi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wakaona kwamba Rasul kashindwa kutoka nafasi yake, kasimama Abu Bakri, watakata tamaa Waislamu na Mtume. Hataki hilo jambo litokee. Aisha akafanya hila, ya Rasulullah, inna Aba Bakrin rajulun asif, idha salla bin-nasi baka wa idha baka lam yatabayyan an-nas qira'atahu. Abu Bakri ni mtu raqiqul qalbi, kwenye riwaya ana moyo mwepesi, akiswalisha akisoma atalia, atalia kwenye swala, na akilia watu hawatobainikiwa na anachokisoma Abu Bakri. Mtume akizinduka, wameshaswali watu bado, muamrisheni Abu Bakar aswalishe watu. Aisha anasema haya haya. Mwisho akaona amwambie Hafsa, mwambie Abu Bakar rajulun asif. Mtume anajua nini anakusudia Aisha. Inna kunna sawahibatu Yusuf, nyinyi ni kama wale wanawake wa Nabii Yusuf. Nini wanawake wa Nabii Yusuf? Zulaikha. Kafanyaje Zulaikha? Nani anajua? Zulaikha alipoona kwamba aliposikia analaumiwa mjini kwamba mke wa mfalme kampenda kijana wake. Kampendaje mtoto wa nyumbani kwake? Kamlea mwenyewe, kadha wa kadha wa kadha. Alichokifanya Zulaikha, falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna Wa a'tadat lahunna muttakaa wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ukhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi. Haya ndio aliyofanya Zulaikha. Kafanya jambo lakini ana kusudio lake. Aliposikia kwamba watu wanamzungumza kwa vibaya, wakimlalamikia kitendo alichokifanya, akataka kumbaka mtoto wake kadha wa kadha wa kadha, akawaita akawapa mwaliko wanawake wa mjini, akawaweka mahala pazuri alipokuwa amepaandaa. Vikaletwa vyakula, miongoni mwa vyakula ni vyakula ambavyo haviliki mpaka utumie kisu. Kama nini? Nyama choma. Wengine wakasema matunda. Jamani, haya kila mmoja ana kisu hapo, Unauma, nao. Nyama imefika hapo, haya bismillah. Alafu kipindi wako kwenye hadhara ile nadhifa, akamwambia Yusuf, toka mbele zao, hebu watokee hao kina mama. Akatoka Nabii Yusuf. Walipomuona, Allah anasema falamma raainahu, wale wanawake walipomuona Yusuf, akbarnahu, wakamkuza. Si kitu kidogo kumbe. Wakakata mikono yao, yani badala ya kukata nyama mtu akata mkono na wala hahisi kwa uzuri wa Yusuf. Badala ya kukata epo akata kidole pa. Waqattana aydiyahunna wa qulna hasha lillah, huyu si mtu huyu, huyu ni malaika huyu. Ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Akawa anatikisa kichwa Mama Zulaikha, malaika huyu, Aambia huyu ndiye yule mlikuwa mkinilaumu, ndo huyu. Mkata vidole, kidole ndo epo. Mkata vidole, kidole ndo nyama kuchoma. Huyu ndiye yule mlionilaumu. Yani nafaa kulaumiwa kwa huyu mimi. Kwa hiyo Rasul akawaambia, nyinyi ni kama yule mwanamke wa Yusuf, yani mnakisema ambacho hakipo kwenye mioyo yenu. Sio kusudio lako kwamba Abubakari akiswalisha atalia, akilia watu hawatobaini kisomo chake. Wewe na lengo lako jingine lisilokuwa hilo. Lipi lile? Anaogopa Waislamu wasije wakakata tamaa, badala ya kutoka Rasul nafasi yake akasimama nani? Abubakar Siddiq.